Wananchi wana kero moja ngumu sana, wanakamatwa wakinywa pombe siku za kitaifa za mapumziko. Jumapili, Jumamosi ni siku ya mapumziko ya kitaifa. Sasa watu wanakamatwa Jumapili na wanatozwa faini. Je, watapumzika saa ngapi? Maana lazima kwa wiki siku mbili ziwe za kucelebration au sio? Sasa mtu nakaa Jumapili unakamatwa na unatozwa faini Jumapili. La pili.
Unajua serikali ni sisi wenyewe kwa wote, sio kuwa mbele mwenyekiti ukasema labda ni serikali peke yako. Siku hizi za weekend na siku za sikukuu hizi inatakiwa lazima kuna kumtetea mwananchi, na siku za Jumapili zinatakiwa lazima wewe umtetee mwananchi, siku za Jumapili hizo. Sasa tukianza kusema hivi Jumapili mpaka hadi saa 6, huu muda mwingine huyu mwananchi aende wapi kwanza hiyo asubuhi na kazurulie wapi? Kazurulie mwingine ni mpagani, sawa? Sinikatisha ndugu yangu kiongozi. Ni lazima mwananchi lazima naye alindwe, sio tumekuja hapa kwa ajili ya kunyanyaswa.
Naamini hapa saizi kijiji chetu cha Tandala kimepata mradi mkubwa wa barabara. Unapomwambia mtu hata Jumamosi natakiwa aanze biashara si saa 6, hata Jumapili. Huu mradi umejaza watu wengi. Mapato makubwa ya serikali naamini ni pombe, ni ushuru wa pombe ndio unaoongoza kwenye mapato makubwa wa serikali. Sasa naomba nasema hivi, hapa leo mtatangaza michango, huyu mama huyu alitakiwa ajifanyie biashara, auze pombe zake, alipe mchango, afanye kila kitu. Leo mnambana paka hata kuanzia Jumamosi mnabana paka Jumapili mmebana. Mimi naomba tutakuja kujishika mikono, mtatangaza michango, mtendaji haitafika. Manake mtu anashindwa afanye biashara wapi? Mimi nawaambia, naamini, mimi naongea, naamini. Hii serikali ya wapi jamani? Hata Jumamosi weekend mnasema mpaka watu waanze saa 6. No, never no.
Mimi nilikuwa nafikiri sheria ibaki kama ilivyo. Atakayeamua kuvunja sheria avunje, lakini nafikiri serikali yetu isimamie sheria kama inavyotakiwa, kwa sababu subiri, kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Serikali imetoa taratibu, serikali imetoa mwongozo, imewakabidhi kwa watendaji na mwenyekiti waje wasimamie. Ikionekana leo mtendaji na mwenyekiti anawaambia wananchi hivi, siku za wikendi mtaanza kunywa pombe kuanzia asubuhi, ninyi haitawahusu, isipokuwa itamhusu mwenyekiti na mtendaji. Sasa kwa kuwa ninyi mnasema mnahitaji kunywa pombe kuanzia asubuhi, hebu endeleeni na unywaji wa pombe zenu kuanzia asubuhi. Mkikutana na sheria msilalamike. Lakini mtendaji na mwenyekiti asisimame hapa na kuwatangazia wananchi kwamba mwanze kunywa pombe kuanzia asubuhi siku za wikendi, avunje sheria yeye. Ila ninyi kama mtaamua kuvunja sheria mvunje ninyi, ila yeye atasimamia sheria. Mimi nafikiri niishie hapo, asante. Mimi nina